Kwa hivyo tulisoma kifungu hicho kuhusu mkutano na tuangalie yale maswali. Ipe taarifa uliosoma kichwa mwafaka. Nyosha mkono. Ipe taarifa uliosoma kichwa mwafaka. Naam.
Mkutano
Mkutano.
uliohudhuria.
Haya, vizuri, mkutano. Unaweza pia kusema mkutano wa vijana, mkutano mkuu wa mwaka, zote mada hizo zote ni sawa. Swali la pili, ni hatua gani inayotanguliwa katika mikutano? Kwa hivyo mwingine si weusi. Naam, umeandika nini? Umeandika nini? Kilo
Kupata nakala za kumbukumbu za mikutano
uko mbali kidogo. Jambo ambalo linaanza ni lipi? Ni kupata nakala. Kupata nakala, hatua gani inayotangulia katika mkutano? Mko pale kwenye mkutano, hatua ya kwanza.
Mwenyekiti kuanzisha mkutano huo.
Vizuri. Wasilisho la mwenyekiti au mwenyekiti kuanza ule mkutano, na anaanza kwa makaribisho. Swali la tatu, kumbukumbu huidhinishwa katika hatua ipi kwenye mkutano? Huidhinishwa katika hatua ipi? Hapa unaulizwa ni wakati gani ambapo kumbukumbu za mkutano uliopita zinawekwa sahihi, wakati gani? Washera,
Mwenyekiti kutia sahihi yake kwenye nakala ya katibu.
uko mbali kidogo. Kuidhinishwa ni hatua ipi? Yaani pale mnaweka sahihi. Sasa nataka kujua ni wakati gani baada ya kufanya nini ndio mnaweka sahihi za mkutano ambao ulipita. Unajua mkiingia pale, naam.
Baada ya kusoma.
Vizuri sana, mpigieni makofi. Baada ya kusomwa kwa kumbukumbu, baada ya kusomwa kwa kumbukumbu za mkutano uliopita, ndipo sasa mnaidhinisha, yani zinaidhinishwa kwa kuwekwa sahihi na mwenyekiti na pia nani? Zinawekwa pia na nani? Katibu. Nne, eleza umuhimu wa mwenyekiti na katibu katika mkutano. Umuhimu wa mwenyekiti na katibu. Naam.
Kufunga na kufungua mkutano.
Kufunga mkutano. Pia kuanzisha mkutano ni hoja yake pekee yake. Kwa hivyo kuanzisha ni hoja yake, si ndio? Kufunga ni hoja yake peke yake. Vizuri, Daud.
Kukaribisha waliohudhuria mkutano.
Anakaribisha, anawasilisha, anawakaribisha kweli, anawasilisha. Kwa mbali kidogo, ndio anawasilisha, sijakataa. Lakini kuna mambo ambayo ni muhimu zaidi ambayo anaangalia. Naam.
Mwenyekiti husoma ajenda katika mkutano naye katibu huandika ajenda.
Ndio. Ndio, hapo ndipo unapaswa kusema kuongoza na kuelekeza mkutano. Anaongoza na kuelekeza mkutano. Naam.
Kutambulisha wanakamati na kutia sahihi kwenye nakala ya katibu.
Sasa hapo mwisho ndipo nataka kutia sahihi kumbukumbu za mkutano uliotangulia zilizoidhinishwa na wanachama. Vizuri sana hapo. Kwa hivyo kwanza kuanzisha mkutano, pili kuongoza na kuelekeza mkutano, tatu ni kutia sahihi kumbukumbu za mkutano uliotangulia zilizoidhinishwa na wanachama, na kisha kuna kufunga mkutano. Tano, eleza maana ya maneno haya kama yalivyotumika katika taarifa. Sebule ni jumba au ni ukumbi wa mkutano, sehemu ambapo mnafanya mkutano. Ndo sasa hapa kwenye kifungu hiki ndipo tunapaita nini? Sebule. Usiseme ni kule nyumbani sijui nini, unaangalia muktadha iwapo umetumia hata kamusi. Kumbukumbu ni mambo yaliyonakiliwa baada ya kuzungumzwa katika mkutano. Ukisikia tu kumbukumbu, haya ni mambo yaliyonakiliwa baada ya kuzungumzwa katika mkutano. Yaani mambo ambayo yameandikwa baada ya kufanyika kwa mkutano, yamezungumziwa katika mkutano, kwa hivyo yanaandikwa. Sasa ndiyo maana yanakuwa kumbukumbu.
Nayo ajenda au nazo ajenda ni orodha ya mambo yatakayozungumziwa au yatakayojadiliwa katika mkutano. Mambo ambayo yatakazungumziwa au unaweza kusema yatakayojadiliwa katika mkutano yanaitwa ajenda. Kisha kuna wadhifa. Wadhifa ni cheo au ni nafasi ya uongozo, yaani nafasi ya uongozi. Kwa hivyo unaweza kuwa, ukiuliza wadhifa wako katika mkutano ni upi, unaweza kuwa ni uliouliza tukisoma kifungu, unaweza kuwa mwanachama, unaweza kuwa nani? Katibu, mwenyekiti, naibu wa mwenyekiti. Kwa hivyo hizo zote ni wadhifa. Pia kuna vikwazo. Vikwazo ni vitu vinavyozuia, vizuizi, vizingiti, ndio tunaviita vikwazo. Wakaafikiana ni wakakubaliana, wakapatana, wakasikilizana. Shughuli za ziada ni mambo mengine ya kuongezea yasiyokuwemo katika ajenda. Yaani ukiongezea mambo mengine ambayo hayako katika ajenda unasema ni shughuli za ziada. Tuko pamoja kila